Bwana mmoja aliyevurugwa na maisha alimuua mkewe na kukimbia na watoto wao wawili, lakini kwa bahati mbaya njiani wakapata ajali ila hawakuumia. Kwa kuwa kulikuwa na barafu na baridi kali, akaamua kuwatafutia hifadhi watoto katika kijumba kimoja kilichojitenga porini. Ajabu ni kwamba akataka kuwaua na hao watoto pia walipofika humo ndani. Kabla hajawaua akawaiwa yeye kuliwa na mzimu wa ajabu uliotokea humo ndani. Wale watoto wake wakaachwa. Baada ya miaka 5 bila kujulikana wale watoto walipo, wanakuja kupatikana, lakini wakiwa katika hali mbaya kama wanyama wa kutisha. Kaka wa yule jamaa, yani baba mkubwa wao ambaye ni pacha wa yule jamaa aliyekufa, anachukua jukumu la kuwachukua na kuwalea watoto wa ndugu yake. Anawafundisha namna ya kuishi kama watu, maana walikuwa wanatisha. Asichokijua ni kwamba miaka yote hiyo kumbe walikuwa wakilelewa na ule mzimu mpaka wakawa wanamuita mama. Sasa mzimu ule ndo wamekuja nao mpaka mjini wanapokaa sasa. Shida ndo ipo hapo, maana watoto wanaanza kuonekana katika nyumba wakicheza na mtu asiyeonekana. Mbaya zaidi, anadhuru mtu yoyote mwenye kuonyesha kuwajali watoto hao kushinda yeye, yani ana wivu nao. Shida kubwa anaipata mke wa huyu braza, yani mama yao kubwa, pale anapotaka kuwafanya kama wanaye na anapotaka kuwasahaulisha huyo wanayemuita mama. Bwana, huu mzigo ni mkali sana. Kama wewe ni mpenzi wa horo, basi humu ndani utaenjoy kweli kweli.